Pate uchambuzi kidogo. Timu yao umeionaje? Madunduka dabo sentafu, wana haki Mzamiru Yassin kiungo punda, na wale wamesajili midfield nyingine.
Upete umetoka.
Shehe Upete, tupe vitu.
At least tuonje la at least 2 minutes.
Na birthday boy umemwonaje?
Upete, tuanzie labda katika midfield mpya za Simba ambazo zimecheza kina Okejepha, Deborah Fernandez Mavambo, kwa namna ambavyo wamecheza katika mchezo huu wa leo.
Zaidi ya Rudia tale goli tu namna ulivyotangaza basi.
Pia nafikiri unajua tension ya mechi, na mara zote kwenye mechi kama hii, si kila siku unaweza ukasema tunapata ule ubora wa kujua ama kudetermine kwamba timu imeshafika kwenye level za aina gani. Mara nyingi kinachotumika ni game to game approach, kwa maana ya mpangilio wa mechi moja moja. Kwenye mechi hii mimi naingia hivi kwa sababu opponent wangu nimemstudy yupo hivi na hivi na hivi. Ukija kwenye seasonal approach ambapo ni mpangilio kazi wa msimu mzima, ndo hapo hapo panasababisha walimu wanafukuzwa. Yaani wewe kwa msimu mzima unataka kufanya nini? Utachezaje ili upate system ya timu yako kucheza? Tunajua coordination yako ya timu nzima iko wapi. Free flow ukicheza unatokea wapi unafika wapi? Leo ni rahisi sana kama una wachezaji wazuri ni rahisi kucheza na Yanga kuliko timu yoyote kwenye nchi kwa sababu ndogo tu. Unafahamu Aucho anachezaje, unafahamu nani anachezaje, kila siku unawaona. Lakini ukicheza dhidi ya Simba inabidi wewe kwanza ujiimarishe kuwa bora wewe, alafu baada ya hapo tumie dakika walau 45 za kwanza kuanza kumjua Simba anachezaje. Kwa hiyo huo ndo utofauti ambao umekuwepo, na ndio maana kama kuna advantage kubwa aliyokuwa nayo Mwalimu Fadlu kwenye mchezo wa leo ilikuwa ni kucheza na Yanga anayejua dhidi ya Yanga wasiomjua.
Wanangu, mpigeni makofi mchambuzi.
Sijui kama unanielewa. Itakuwa ni tofauti miezi mitatu ijayo ambapo kila mtu atakuwa ameshajulikana nani anachezaje na nani anachezaje. Hapo ndipo mwenye timu bora ataanza kushinda na mwenye uwezo ataenda mbele. Kama ni Simba ndo ana uwezo ataenda, kama ni Young Africans ndo ana uwezo ataenda. Kwa hiyo wachezaji sio mboga kwamba ukitia chumvi tu iwake, wala sio tu ila nazi kwamba ukitia tu libadilika hapo.
Upete. Bismillah, utakunywa maji. Utakunywa maji.
Kwa hiyo
Kitu
Hii ya kwako, hii ya kwako Upete, hii ya kwako.
kuna wakati ambao kwenye mpira huwezi ukapata tu kile ambacho unakihitaji. Kuna wakati ambao disappointment zipo, lakini kwenye kile ambacho kimechezwa leo, mimi naweza nikasema nimeipenda game kwa sababu ya speed ya mechi. Na mimi ninavyotangaza na enjoy mechi ikiwa na speed, kwa sababu ikiwa haina speed na kuwa bored kwenye radio, sina muda mwingi wa kupiga story. Lakini kama ningekuwa nafanya kwa ajili ya TV, naweza nikatafuta story nikapachika, kwa sababu si watu wanaona. Lakini kwenye radio lazima nikimbizane. Kwa hiyo mechi ikiwa na intensity na ina pressure kubwa, mimi na enjoy kwa sababu napata nafasi nzuri ya kuweza kufanya.
Young Africans walifanikiwa wapi? Maanake wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Walifanikiwa wapi? Maanake umesema hapo Mwalimu Gamondi alikuwa anapata ugumu kwa sababu alikuwa anacheza na Fadlu ambaye hajui mbinu zake, hajui atakujaje.
Nafikiri fanikio la kwanza lilikuwa ni Simba wenyewe wanavyocheza. Hicho kilikuwa ni kitu cha kwanza. Kama umetazama mechi vizuri, dakika 70 Simba wametengeneza nafasi moja dakika 70 ambayo tunaweza tukamlaumu kwamba kwa nini hujamalizia nafasi. Yanga walishafika zaidi ya mara 4 kwenye serious attempt kwa Young Africans. Wamekuja kutengeneza nafasi dakika ya 89 na dakika ya 93 ambapo wametengeneza ile nafasi.
Ngoja nimshikie zinamwasha hizi.
Tena muongeza kwa sababu anaongea football.
Umeona?
Isaya utazirudisha, utampa Upete.
Wametengeneza yale mazingira ya kuweza kuhakikisha kwamba timu yao inaendelea kuperform ama inabaki kwenye model ile ile. Unajua kwenye mode ya kucheza kuna wakati ambao mnaweza mkawa mnatengeneza nafasi ambazo tunamlaumu striker kwa nini afunge. Lakini na sio tu kwamba Simba kujisikia kutengeneza nafasi. Kwangu nafikiri muda mwingi walikuwa wanacheza wakiwa wanawaza vitu viwili. Naweza nikaenda mbele, lakini vipi transition ya Yanga wakiwa na mpira kuja kwangu? Speed yao, wachezaji wana usahihi gani wa matendo? Kuna wakati wanasema economy speed. Ukimbii tu bila sababu, unakimbia kwa malengo, kwa targets. Kuna muda Yanga walitengeneza counter attack kwa wachezaji watatu tu, Lakini dhidi ya wachezaji watano wa Simba ilikuwa ni hatari zaidi, kwa sababu walikuwa wanacheza moja moja kwenye maeneo ambayo nyinyi wameshawatanua. Nyinyi mtajikuta mnakimbia zigzag ama in and out run. Mnapokimbia zigzag, yeye anakuwa anapiga mpira humu nyuma yenu. Ukipigwa nyuma yako huwezi ukacheza. Kwa hiyo utabaki unauangalia unavyogeuka, umeshapigwa kule, unahamishwa. Ndicho ambacho kilikuwa kinatokea, na pengine Chama kama angekuwa makini, ilikuwa ni nafasi rahisi sana ya kuweza kuiua mechi, lakini at the end of the day huwezi kutumia kila nafasi. Nafikiri Young Africans walifanikiwa hapo kuwa clinical, kwanza kwenye matumizi ya mipira, pili kutocheza tu mpira kwa sababu wanautaka. Young Africans leo ni miongoni mwa mechi ambazo hawajataka sana kukaa na mpira. Muda mwingi walikuwa wakipata mpira wanapiga mipira mirefu, wanakimbia tu kwenye njia, basi ndio ilikuwa nafasi.
Ndio, tuzungumzie Stephane Aziz Ki. Watu wengi wanasema kwamba kama hakuwa kwenye ubora wake ambao tumeuzoea anapocheza mechi hizi kubwa.
Mimi binafsi, mimi Upete, mimi sijawahi kumwona Aziz Ki akicheza mpira mkubwa. Mimi binafsi sijawahi kumwona hivyo, ila huwa namuona kwenye matukio makubwa, na nafikiri ndio sababu hata kuna mechi watu wanasema kwa nini mwalimu amtoe, kwa sababu anytime anaweza kaamua mechi. Mimi sijawahi kuona mechi ambayo Aziz Ki hajapoteza mipira, lakini ninachokijuaga kuna nafasi chache tu zinahitaji ili Aziz Ki aamue mechi, na leo pengine angeweza kuamua kwa sababu kuna free kick moja ambayo amepiga kipa kaicheza, watu walikuwa mbali wangeweza kufanya finishing, lakini ni mtu wa matukio kuliko mtu wa mechi. Yaani kuna wachezaji wapogo hivyo, anaweza akapoteza mipira mitano, akija kupata wa sita kambani tunarudi kati. Huwa namuona Aziz Ki kwenye picha ya namna hiyo. Sijawahi kumuona Aziz Ki kama Aucho kwamba leo sasa useme Aziz Ki kachafukwa hapa, nagusa na achia, nagusa na achia, nafanyaje? Ni mara chache sana huwa tunamuona huko, lakini muda mwingi kwa sababu yeye ni ataka, muda mwingi huwa anakuwa kwenye zile basics tu, anasimama kwenye nafasi nzuri, anatengenezea wenzie, na sio kama hajafanya, amefanya, kapiga through pass, katengeneza mashoot, lakini sijui kwa nini watu wengi huwa wanasema Aziz Ki labda karibu, lakini mimi huwa sioni hicho kitu.
Role ya mwamuzi Elly Sasii kwa namna ambavyo amechezesha mchezo huu kabisa mkubwa na wenye hadhi.
Napata kigugumizi kwa sababu sina bahati ya kutazama marudio.
Cha nini?
Kuna maamuzi ambayo yakiamuliwa unabaki kutazama tu, lakini kitu pekee ambacho nilikipenda kwake ni endurance, uvumilivu tu, uwezo wa kustahimili mechi pamoja na kuwa na maudhi mengi mechi, lakini hakutaka kupayuka wala hakutaka kutumia muda mwingi kubishana na wachezaji. Lakini kwa matukio mengine nahitaji kurudia, na uzuri nafikiri saa 5 itarudiwa, basi nitaweza kuwa na kauli nzuri. Yeah.
Kwenye misimu hii mitatu tunaweza kuitaja hii kama ni mechi bora kwa sababu haijawa na vitu vingi sana labda vya kupoteza muda, vile ugomvi, vitu tofauti, yani mpira ulikuwa unachezwa kama unavyosema ulivyokuwa una kasi na spidi ya hali ya juu.
Kwenye tactical awareness ama kwenye level ya uelewa wa kimbinu pamoja na uelewa wa mchezo, yes, ni miongoni mwa mechi bora. Kwenye rhythm ya kucheza kawaida free flow, nafikiri bado kuna mechi nyingine zilikuwa bora. Yes.
Shukrani sana bwana. Tuendelee Godi, bila shaka umelizika sasa.